Yes, of course, mimi ni Twali karibu nyoni yangu na CEO wa Mafia Boxing Promotion Ali Zayumba, tupige naye story hata namna ambavyo maandalizi yanaendelea kuelekea tarehe 26 viwanja vya Posta pale Kijitonyama, ni knockout ya mama season 5. Umejiandaaje? Vitu vimekuwa vingi, tumeona promotion, tumeona mabondia wakali, Idi Pialali Simba anarejea tena, Salmini Mizinga, lakini tu bila kumsahau Ibrahim Mafia, Twaha Kasim Kiduku, wote wapo katika hiyo fight ambayo itachezwa pale, bila kumsahau Asmel William. Tuko naye hapa, stories zimekuwa nyingi sana kwa mtaani. Tuko naye hapa, vyote ambavyo tumevisikia hata tujibu kwa hekima na kina, ili tujifunze nini cha kufanya baada ya hii interview. Chief, salamu alaikum.
Wa alaikum salam bana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wema kabisa.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Jumaa karimu.
Jumaa karimu bana. Nashukuru. Naam.
Watu wanasema kadri unavyozidi kusogelea muda ndio unazidi pressure kuongezeka. Kwenu kama management, pressure kubwa kiasi gani kuelekea knockout ya mama, ikiwa bado mashabiki wana deni na nyinyi wanaamini kutakuwa na mabadiliko makubwa kwenye phase ya tano?
Tushakuwa wazoefu hivi sasa, ingalikuwa mwanzo wakati ule ndo tunaanza anza kidogo pressure inakuwa juu kwa sababu ndio jambo ambalo unalifanya kwa mara ya kwanza, lakini kwa hivi sasa nafikiri tumeandaa mapambano mengi zaidi. Nafikiri hatuna pressure kiasi hicho kama unavyozungumza. Tuko normal kwa sababu tayari tuna experience ya kutosha na maandalizi yako mazuri sana tayari, mabondia yote wameconfirm kufika na marais wale wa mashirikisho ya mikanda vile vile wameconfirm watafika na tayari bookings hotels tushafanya tayari. Kwa hiyo kiufupi tuko vizuri na maandalizi yako vizuri sana. Kwa hiyo wakati wote kuanzia tarehe 21 wageni wataanza kuingia hapa Tanzania. Kwa hiyo tumejipanga kuwapokea, kuhakikisha kwamba tamasha ile la knockout ya mama msimu wa tano linakuwa zuri na kubwa la aina yake.
Mmekuja tena na Twaha, mmekuja na Idi Pialali Simba. Watu wanajiuliza kwa nini mmeamua kuwapa tena priority nyingine Pialali, Twaha?
Kulikuwa na demand ya mikanda, ni muda mrefu ukiangalia hawajashiriki mashindano haya ya mikanda. Kwa hiyo tumeona turudi tena kwa mara ya pili kwa sababu demand ilikuwa kubwa kwa upande wao kuhusiana na masuala zima la mikanda hii. Kwa hiyo watakuja kwa sababu kuna mikanda ambao wanakwenda kugombania. Kwa hiyo Idi Pialali atagombania mkanda wa PST na Twaha vile vile atagombania mkanda wa PST. Kwa hiyo tumeona tuwapa hii nafasi na wao waweze kupata fursa hii ya kupigana mapambano haya ya ubingwa. Kwa hiyo tumekuja nao tena kwa mara ya pili kwa sababu hiyo. Lakini pia ukiachilia hilo, ni mabondia wazuri ambao wana malengo, tumewasikiliza vizuri, tukaona kuna haja pia ya kuenda nao ili kwenda kutimiza malengo yao waliokuwa nayo. Malengo makubwa sana wanayo, na sisi tunapenda mtu bondia mwenye malengo. Hatupendi bondia ambaye hana malengo, yani mawazo yake yako hapa hapa. Ngumi hizi za mtaani tani hizi brother hazina faida yoyote.
Mkali nani?
Hazina faida yoyote. Kuna nini baada ya hapo? Ushapigana, ushaumizwa, umetoka jicho, umeumia uso, unapata nini? Sifa. Sifa zitakupeleka wapi brother? Kwa hiyo tumezungumza nao tukaona hawa wanajitambua kidogo, tukaona tuende nao tuwasogezee mikanda na wao waweze kushiriki mapambano haya ya ubingwa ili kufikia malengo yao vile vile. Yes.
Maana hiyo unawaambia Tanzania Mafia haitoandaa mapambano ya mkali nani?
E bana, sisi tumetoka huko, hatupo kabisa huko. Sisi kwa sababu tulipoanza hii game, tulipoingia katika industry ya ngumi hii, tulikuwa na malengo kwamba tufike sehemu fulani, vijana hawa wafike sehemu fulani, kwa sababu kuna maisha baada ya ngumi. Kwa hiyo unayaendeaje malengo yako? Lazima uwe serious na kile ambacho unachokifanya. Tukaona kuna haja ya kuandaa mapambano yenye faida kwa mabondia, yenye faida, sio mapambano ya kuwanufaisha watu. Kuna mapambano ya kuwanufaisha watu, alafu na mapambano yenye faida. Unapomleta bondia ambaye ukampa kijana wako apigane naye, una hakika huyu bondia wa nje nitakayemleta hapa atakapokutana na kijana wangu wa Tanzania, kijana wangu atanufaika. Mechi zote au matamasha yote ya ngumi ambayo sisi tunayandaa, mabondia wanaokuja, mabondia ambao wana faida na mabondia wetu. Sisi tunaangalia sana kwenye manufaa, hatuangalii sana kwenye ushabiki na sifa, kwa sababu brother, kuna maisha baada ya ngumi, kuna maisha baada ya ngumi. Yeah.
Chifu, mara nyingi mkielekea kwenye fight huwa mnafanya press conference kuambia watu main card atakuwa nani, main card atakuwa nani. Lakini mpaka sasa hivi watu hawajajua nani anaenda kucheza main card. Mmesema mikanda ni mingi, kwa hiyo watu wasubiri main card itatangazwa, ama leo unatupa exclusive ya kwamba main card ni nani?
Haina haja ya kuficha. Ibrahim Mafia ndo main card wetu, anakwenda kutetea mkanda wake wa WBC Africa.
Kwa hiyo yeye ndio atakuwa main card yetu, na hiyo press nafikiri itafanyika next week Jumatatu, siku yoyote Jumatatu ama Jumanne hapa tutafanya press kubwa sana kuwahabarisha tena Watanzania kuelekea tarehe 26 mwezi huu wa saba. Kwa hiyo Ibrahim Mafia ndio main card yetu ya tarehe 26 mwezi huu wa saba, Posta Kijitonyama, knockout ya mama msimu wa 5.
Tunaona viingilio pia ni rafiki 5,000 elfu ngapi, lakini tumeambiwa kutakuwa na big screen fulani zitawekwa pale. Kwa nini mmeamua kuja na big screen, lakini pia mmeganda hapo hapo 5,000? Yani watu mbona msogei ama Watanzania ndio mnahisi wana deserve hiyo?
Unajua kiu ya mashabiki ni kubwa sana, kiu ya mashabiki ni kubwa sana, tukaona hakuna haja ya kuwaekea ugumu katika sehemu hiyo. Tukaona kwa sababu sisi mpaka sasa hivi game yetu ishalipa brother. Tunashukuru wadhamini wetu wametushika vizuri sana. Kwa hiyo tuna uwezo pia kufungua geti likawa wazi watu wakaingia bure. Kwa hiyo kuweka kima hicho cha shilingi 5,000 ni kujaribu kuwawezesha kila mmoja aweze ku afford na kuweza kushiriki katika tamasha hilo. Kwa hiyo si kwamba labda hapana, sisi tunaangalia uhitaji wa wapenzi na mashabiki wetu kwamba tunatamani kwamba kila mwenye kiu, mwenye haja na shauku ya kuja kushiriki basi aweze kuja kushiriki. Ndio maana tukaweka kiasi kidogo sana cha shilingi 5,000, 10,000 na shilingi 20,000 kwa VVIP. VVIP shilingi 20,000. Can you imagine brother? Utaona ni jinsi gani Mafia Boxing Promotion inavyofikiria wapenzi wake, mashabiki na wadau wa ngumi kwa ujumla. Kwa hiyo tunataka kwamba kila mdau mpenzi wa ngumi aweze kushiriki katika tamasha hilo ili kuja kuwapa support vijana wetu na kuhakikisha kwamba ushindi huu unabaki hapa katika ardhi hii ya Tanzania.
Labda tiketi zimeshaanza kuuzwa, utaratibu ama ukoje?
Ya tiketi zipo, tiketi wanaohitaji tiketi ziko hapa ofisini kwetu Magomeni. Njoo Magomeni hapa wakati wowote. Ukifika hapo chini kuna vijana wetu utawakuta, utapata tiketi yako shilingi 5,000 yako, 10,000 yako na shilingi 20,000 yako unayotaka wewe utapatiwa. Kwa hiyo tiketi tayari ziko tayari, anayetaka anaweza akaja ofisini kwetu, au mtu kama yuko mbali anaweza akapiga simu 0745 10 10 76, 0745 10 10 76, anaweza akapewa utaratibu mzima vipi anaweza akapata tiketi yake hiyo.
Na utaratibu sasa wa kupima, mara nyingi tumeona fezi iliyoisha Idi Pialali Simba alichapachafua hapa Magomeni. Bado mtaendelea na utaratibu wa kupima usiku ama kuna mtabadilisha, lakini pia venue itatumika hapa ama tusubiri kwenye hiyo press ambayo itakuja?
Nafikiri taarifa kubwa au maelezo mengi yatatolewa next week kwenye press conference. Nafikiri watakapofika hapa waandishi habari tutatoa taarifa yote kuelekea tarehe 26 na tarehe 25 kwenye kupima na face off kwa ujumla. Kwa hiyo nafikiri tuwe tayari kwa wiki ijayo kwenye press, taarifa nyingi zitatoka siku hiyo, watu watajua nini.